Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko mtandaoni mara tu baada ya lile pambano ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo kule Uganda, Kampala, ambapo katika pambano hili bwana, tunafahamu kwamba alikuwa yuko ulingoni mume wa Zari the Boss Lady. Bwana, hili ni pambano ambalo tunaweza kusema kwamba bado kidogo tu limalize Zari na pressure, kutokana na kwamba tayari Zari alikuwa na mambo mengi kweli kweli pale alipokuwa akimuona mumewe akiwa anapigwa. Ni kwamba Zari alikuwa na nafasi, alikuwa kwenye wakati mgumu kwa kusema ule ukweli, yani ukitazama tu ilikuwa inaonekana hivyo kwamba mwanadada Zari alikuwa issue ya mumewe kule katika suala zima la ubondia akiwa anachezea vitasa, Zari alikuwa roho iko juu. Kwa hiyo wadau mbalimbali wamekuja kwanza wakaweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Zari, hali yake ilivyokuwa kipindi Shakibu ambaye ndiye mume wake wa ndoa alivyokuwa yuko ulingoni akiwa anapigwa ngumi. Unaelewa kama ni bondia, kwa hiyo kupigwa mangumi ni kawaida. Sasa lakini Zari huko alikuwa roho juu. Sasa basi kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwanza ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend ni kwamba kuna huyu hapa amesema kwamba bwana, ungekuwa na Mondi hizo BP ungezipata wapi? Kuna mtu ameandika hivyo, lakini kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hata ungekuwa wewe ungelia kipigo gani kile alichopigwa mume wa Zari? Lakini kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, we muda wote mwenzio unamnyanyulia kisketi, nguvu atapata wapi sasa? Da bwana, ila jamaa aliyempiga alikuwa na hasira naye, sijui anamtaka Zari ule jamaa. Wadau wanakuambia kwamba yule alikuwa anapigana na Shakibu bwana ni kama vile alikuwa anamtaka Zari na ndio maana akampiga kipigo kizito kweli kweli. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimetokea bwana ni kwamba Shakibu bwana kabla ya mpambano kuna hizi video ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni akiwa Shakibu anajitamba kwamba mpinzani wake wakiingia ulingoni hatofika raundi ya tano. Lakini kilichotokea nadhani tumeona mnamo raundi ya pili tayari Shakibu alikuwa ameisha chezea vitasa na alikuwa amepigwa knockout, alikuwa amedondoka chini na kuzimia. Kwa hiyo hapa bwana, kuna comment mbalimbali, kuna wadau mbalimbali hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Shakibu. Wakiwa wanadai kwamba bwana mume wa Zari alikuwa akijitamba na kujisifia kwamba alikuwa anasema kwamba mpinzani wake hatofika raundi ya tano, lakini kilichofuata ni kwamba yeye alitandikwa mnamo raundi ya pili tu. Lakini pia vile vile habari ambazo zimetufikia ni kwamba Shakibu bwana ametandikwa vibaya mno, kutokana na kwamba nadhani kila mtu atakuwa ameona zile video, zile clip zimesambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Shakibu akiwa amepigwa kiasi kwamba alipoteza fahamu pale. Then tukaja kuona video nyingine baadaye huko akiwa yuko na Zari amekumbatiana naye. Yaani hiyo ni dakika chache tu baada ya pambano. Lakini unaambiwa kwamba kuna hizi video nyingine ambazo zilikuwa zinamuonyesha Shakibu kabla hajaenda kukumbatiana na Zari baada ya mpambano ule, alivyobadilisha tu nguo. Mara tu alivyobadilisha nguo, kuna hizi video zikiwa zinamuonyesha akiwa amelala chini flat, akiwa ametulia kwanza kidogo kuweza kuregain consciousness kabla ya mambo mengine kuendelea.
I'm a fraction of myself. Running forever.
Bwana, hiki ni kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana kumwona Shakibu akiwa amelala kabisa chini akiwa yuko locker room baada ya kushuka ulingoni baada ya kupigwa knockout na kupoteza fahamu. Wadau wanauliza kwamba je, hali ya Shakibu iko sawa kweli?
Now we are one, and like you, I want you.
Kwa hiyo peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari baada ya Shakibu kuonekana akiwa amelala chini. Hapa kuna peji imeandika kwamba bwana, marafiki wamemtembelea mume wa Zari baada ya kupokea kichapo kwenye pambano la ngumi. Unaambiwa kwamba bwana, marafiki wa karibu kabisa wa Shakibu Chams wameonekana walipokuwa wakimtembelea Shakibu baada tu ya pambano lake la ngumi. Jamaa amechoka sana baada ya kupigwa knockout.
This is a long road we crave for a ray of Sunshine.
Lakini pia vile vile peji mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania nazo kutoka pia Uganda huko zimeposti kuhusiana na hizo video. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba "Artist Lucky Joe visit Shakibu after losing the match against Rickman by KO."
Maybe the thunder won't.
Yaani wakiwa wanamaanisha kwamba msanii wa huko Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Lucky Joe amemtembelea Shakibu baada tu ya kupigwa katika mechi yake ya ngumi dhidi ya msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Rickman kwa kupitia KO, yani knockout.
Like you, I wanna see the world.
Bwana, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli huko mitandaoni. Naona kwamba kila mtu amekuwa akiweka maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea baada ya pambano kati ya Shakibu na huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Rickman lilivyotokea tu ni kwamba kila mtu sasa hivi amekuja kuweka maoni yake. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo baada ya hii issue, tuone kwamba wadau wana kipi cha kusema. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila maigizo na mastaa ni kama okay. Haya, kwa mtu kwamba bwana apigwe Shakibu, mnakuja kumposti Zari.
I wanna see the world.
Kuna baadhi ya wadau hapa bwana ni mashabiki wa Zari kindakindaki, wanadai kwamba kwa nini amepigwa Shakibu alafu huku mtandaoni anakuja kupostiwa Zari? Watu wanauliza, lakini sababu tunaelewa, kwa sababu Zari ndiye famous zaidi na watu wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo kama amepigwa Shakibu na Shakibu ni mume wa Zari, basi obviously lazima Zari ata trend vile vile.
That's how I do. We are gonna run the night.
Mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, pole mai, that is the meaning of love, mwenzio akiumia na wewe pia unaumia. Kuna mtu amekuja kukomenti hivyo kutokana na kwamba Zari alikuwa anaonyesha kwamba kila Shakibu anavyopigwa konde kule ulingoni, yeye huku pia alikuwa akiumia. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii kiki alichokipitia Zari inauma sana, hata mimi pia presha ingepanda au ningelia kwa sauti kubwa kwa kweli.
This is love.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja amempa pole Zari, amesema kwamba pole sana mama, ule mkong'oto aliochezea mumeo sio wa kawaida.
We are halfway there. We're keeping.
Mwingine amesema kwamba bwana, kama mimi Simba ikicheza na Yanga ninavyokuwaga na kuaga hivyo hivyo kama Zari alivyokuwa anamwangalia mumewe anavyopigwa makonzi.
Maybe the thunder won't.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja amemshauri kwamba Zari next time abaki nyumbani asiende ulingoni kumtazama mumewe.
When I'm with you, that's
Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.